Meneja wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Rukwa, Mhandisi Mgeni Mwanga, ameeleza kuwa mkoa huo umekwisha kupatiwa kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 190.6, fedha ambazo zinatumika katika ujenzi wa miradi minne ya kimkakati ya mkoa huo ambayo ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Sumbawanga hadi Kasanga yenye kilomita 107, barabara ya kutoka Matai hadi Kasesha mpakani mwa Zambia na Tanzania yenye kilomita 25, mradi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Muze Ntendo hadi Kiliamatundu yenye kilomita 179 na mradi wa upanuzi na ukarabati wa uwanja wa ndege Sumbawanga.
Jumla tumetengewa bilioni 190.6 katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwa hiyo miradi hiyo inayotekelezwa na hii ambayo iko kwenye usanifu, jumla tumeshapokea bilioni 190.6 kwa ajili ya kufanya usanifu na miradi hii ambayo inaendelea.
Pamoja na matengenezo hayo, vile vile serikali ya awamu ya sita imetuwezesha kuupendezesha mtandao wetu wa barabara pamoja na maeneo ya mjini, makao makuu ya wilaya, kata pamoja na manispaa ya Sumbawanga.
Wakitoa shukrani za pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baadhi ya watumiaji wa barabara mkoani Rukwa wameeleza kuwa kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika miundombinu ya barabara ambayo unawezesha kufanya shughuli zao za uzalishaji kiuchumi kwa wakati.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii miundombinu ameitengeneza yeye na kutupa manufaa yeye mwenyewe. Si kwamba kila fedha aweza kagawa kijiji kizima, lakini kwa hili amegawa nchi nzima.
Ombi langu kwa rais ni kwamba waendelee kuendeleza na miradi mingine ili ajira ziwe nyingi kwa vijana.
Mkoa wa Rukwa ni mkoa ambao umepakana na nchi jirani kama vile Kongo na Zambia, hivyo uimara wa miundombinu ya barabara unalenga kukuza uchumi wa Tanzania kimataifa zikiwa zinapitika kwa muda wote.
Ni rai yangu kwa Watanzania, tuilinde miundombinu itunufaishe kizazi tulichoko leo na kizazi kijacho.
Kutoka mkoani Rukwa, Peter Tano, ZBC.